Katoto kana maneno kweli yake. Ila ukiangalia ni kweli, punda wa nyuma anampiga bure tu, maana punda wa mbele ndo anachelewesha msafara.
Wewe haya, ona hii mikono. Nani amekwambia utegee mafuta? Umeshayamwaga sasa hivi tunapikia nini? Wewe unaenda wapi? Mimi nakusemesha unaondoka, unaenda wapi? Yaani mimi nikiweka vitu sio unachezea. Hatizame kwanza. Hebu niangalie. Niangalie huku. Wewe chezea vitu huko. Penzi kabisa. Yaani mimi naweka vitu wewe wewe kuja hapa. Na wewe. Wewe unamwangalia huyu asiharibu vitu. Nichukue. Mpeleke huko. Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Vipi, mbona unamgombeza mtoto? Shida nini?
Yaani huyu mtoto amekuwa kiburi sana, kila anachomwambia anisikii. Ndio maana nataka nimfundishe adabu.
Mtoto afundishwe adabu kwa kumpiga, bali unatakiwa kumfundisha kwa maneno na vitendo.
Una maana gani? Kwamba mimi sijui kulea?
Wazazi wako hawakufundisha kulea, ila walikufundisha kukabiliana na mmeo ili akupende. Walikunyima mambo ya msingi ulitakiwa kuyafahamu kabla hujazaa.
Mambo gani hayo ya msingi?
Uliambiwa kwamba ukienda shule utapata elimu na maisha yako yatakuwa mazuri, lakini wakakuambia jando na unyago ni ushamba. Hayo mambo yamepita na wakati. Umemaliza shule, sasa una mtoto, haujui namna gani ya kumlea. Haya mambo yanapatikana kwenye jando na unyago.
Duniani ni kugumu, inatakiwa tuongeze nguvu zaidi, na bila hivyo basi tutapigwa kama watoto wadogo.
Kwa nini unasema hivyo mkuu? Kwani umepigwa?
Hapana, sijapigwa, ila nilikutana na Lugodisha nikampa onyo.
Nimekutana na Rahma, ila wakati tunapambana alikuja Nilham. Asma, usi wakati wa kupigana, natakiwa kukaa kujadiliana namna gani tunaweza kuushinda huu utawala wa kuzimu. Sina huo muda, nimeagizwa duniani kuja kumiliki utawala na si vinginevyo. Baada ya hapo sikuweza kuwaona tena. Inaonekana Nilham ana nguvu nyingi sana, anaweza kutupa shida baadaye.
Yule mtoto Inabidi kumdhibiti mapema kabla mambo hayajaharibika.
Sawa mkuu.
Nenda kwa Tubu ukampe onyo. Naona anataka kuingilia mambo yetu.
Nilienda pia na tayari nimeshamshikisha adabu.
Karibu Asma, naweza kukusaidia?
Lugodisha na Rahma bila shaka walikuwa hapa.
Ndiyo,
Vizuri sana. Nikupe onyo. Usithubutu kutoa msaada wa aina yoyote, iwe kwa Rahma au Lugodisha. Vinginevyo tutaonana wabaya.
lakini kumbuka mimi nipo hapa kijijini kwa ajili ya kuwasaidia watu na si vinginevyo.
Kwa hiyo kubaliani na onyo langu.
Naweza kusema ndio kwa sababu moja au mbili. Wewe himaya yako ni kuzimu, iweje uniingilie katika himaya yangu?
Kwa hiyo wewe ni kiburi.
Mimi sio kiburi, bali nazungumza ukweli.
Hilo nimekupa onyo. Fanya nilichokuambia.
Vizuri sana. Ndio maana nimekuchagua wewe. Naamini huwezi kabisa kuniangusha. Kijiji cha Iluma hakikisha kinaingia mikononi mwako.
Sawa mkuu, ila kuna ongezeko la binadamu mwingine anaitwa Johari. Unafahamu nini kuhusu huyu binadamu?
Lakini walituambia haya mambo ni ukatili wa kijinsia.
Siku zote ili mtu akutawale lazima angalie silaha yako ambayo usipoitumia lazima akushinde. Yale yaliyo mazuri kwako atakwambia ni ujinga, yale mambo ya kijinga ndio atakwambia mambo mazuri, unatakiwa kuyafata. Kwa akili ya kawaida watu hatupendi kushughulisha akili zetu. Hauwezi kujiuliza hata kidogo, kwa nini mababu zetu walitumia hayo mambo hawakupata madhara yoyote, lakini sisi tunaoambiwa ni ujinga. Magonjwa yanatuandama kila siku. Unatakiwa kutumia akili, sio kuamini kile unachoambiwa. Kaa na wazee wakufundishe namna gani unaweza kulea mtoto.
Johari amewasili hapa kijijini. Yule ni mtoto kutoka kwenye himaya ya majini, lakini sidhani kama anaweza kukusumbua. Ni mtoto ambaye hana lolote.
Sawa mkuu.
Amani iwe kwako.
Ila kwako pia. Muda mrefu unipi taarifa zozote, kulikoni?
Hapa kijijini kuna ugeni, Johari amewasili.
Najua.
Tibu aliwaambia Rahma na Rugodisha Nilham ndo mwenye uwezo wa kukushinda.
Najua.
Mwasiti anampenda Rugodisha.
Hilo linanisaidia nini? Sikia, nataka taarifa za maana. Kuanzia sasa nataka kujua Johari anafanya nini, Rugodisha anafanya nini na wana mipango gani. Nadhani nimeeleweka.
Ndiyo mkuu.
Ayapotea.
Hivi mimi na mkosi gani? Ina maana Rugodisha haoni chochote cha kunishawishi? Maana nimejaribu kila njia, lakini sioni kama anashawishika. Au nianze kujipodoa, au na mimi nianze kuvaa nguo nyeusi. Ah, Rugodisha,
Naam,
amani iwe nawe.
iwe kwako pia.
Asante Rugodisha. Mambo yanaendaje lakini?
Tunapambana tu. Lete habari. Leo naona umevaa nguo nyeusi, kulikoni?
Kwani sijapendeza? Unajua Rugodisha, haya yote nafanya kwa ajili.
Mwasiti, Na sisi uogopi. Inaaminika sisi hapa kijijini wenye nguo nyeusi tumelaaniwa. Pia inasemekana sisi ni wachawi.
Nilham alisema hakuna uchawi, bali ni nguvu tulizobarikiwa. Asili ya mavazi yetu ni hii, kwa hiyo anadumisha asili yetu.
Ni sawa, lakini kijiji hakiamini hayo unayoyasema. Nafurahi kama mmeanza kuelewa. Ila nikushauri kwa sasa, wanakijiji hawana imani kama kuna nguvu, bali wanaamini kuna uchawi. Kwa hiyo ili lisikuletee shida, haupasi kuvaa mpaka hapo wanakijiji watakapokuwa na uelewa.
Sawa, nimekuelewa.
Nimeipenda hiyo.
Asante. Rugodisha, kwa heri.
Ila Mwasiti,
Mwasiti, kuwa makini, utakuja kuumia. Mapenzi yanakufanya kuwa kama chizi, ujanja wote mfukoni.
Huyu amejuaje?
Pole, jipe moyo, ipo siku utafanikiwa.
Hivi Msa unanichukuliaje? Yaani mimi niteseke kisa mwanaume?
Mwasiti, mimi najua kila kitu, huwezi kunificha hata kidogo.
Mimi wala unaniangalia kwa wasiwasi.
Sawa, wewe endelea kuteseka.
Ah, bora umekuja mama, unisaidie kulima.
Ndugu, sijaja kulima hapa. Najua juzi nilikuchamba, lakini ni makosa yako.
Haya, nakusikiliza.
Masanja, ujue mimi nateseka sana.
Kwanza kabla hujaongea, hiyo nguo vipi? Hivi na umeanza kuwa mchawi? Huogopi? Unahisi wanakijiji watakuchukuliaje?
Hebu achana na nguo. Mimi nimekuja hapa mwenzio nateseka. Yaani Masanja Rugodisha ananitesa sana. Ujue nimeanza kumpenda toka mwaka jana, lakini anajifanya haoni hata kwa ishara.
Basi niambie nyie wanaume huwa mnapenda kufanyiwa nini ili na mimi nimfanyie ili anipende? Yaani nimevaa hii nguo kumvutia, lakini wapi?
Mwasiti, hebu achana na Lugodisha. Lugodisha kupendi. Mwenzio na wanawake wazuri sana huko mjini. Unafikiri atakaa kufikiria wewe mnuka moshi? Achana naye. Alafu unajua mimi nakupendaga. Kwani ukiniangalia huna hata cha kupenda kwangu?
Hivi kumbe wewe ni mshenzi eh? Yaani mimi nilijua naongea na mtu wa maana, kumbe bure kabisa. Hivi Masanja, unanichukuliaje kwa mfano? Kwa hicho kikwapa unataka nikupende?
Hebu nipishe mimi.